Huenda umewahi kusikia taarifa mbalimbali kuhusiana na Kapteni Ibrahim Traoré, lakini huenda hujawahi kufahamu baadhi ya vitu vingi zaidi kuhusiana na Ibrahim Traoré, taarifa kuhusiana na mke wake, familia yake, wana watoto wangapi, walikutana wapi na ilikuwaje kuwaje, kutokana na data za kweli. Basi mimi nipo hapa kwa ajili ya kukupa hizo info zote upate kufahamu ukweli wote kuhusiana na Kapteni Ibrahim Traoré pamoja na familia yake kwa ujumla. Sasa pointi ya msingi, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapate kufahamu ukweli wote kuhusiana na Kapteni pamoja na familia yake kwa ujumla. Lakini cha muhimu zaidi cha kufanya ni kitu kimoja tu. Kuna vitu vingi sana ambavyo wewe unatakiwa kuvipata hapa hapa kupitia channel yetu. So point ya msingi, ili kuwa wa kwanza kuvipata, hakikisha umeshow love kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, lakini pia like video, na kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama hapa. Lakini kama nilivyokuambia, sekunde moja tu inatosha kukufanya wewe uweze kulibonyeza neno lililoandikwa subscribe upande wa kulia hapo chini ya hii video na kubonyeza kialama cha kengele ili kujiweka katika namna ambayo utakuwa kwanza kupata video mpya kila wakati ambapo utakuwa na upload video mpya. Sasa tuanze kumfahamu kwa ufupi mke wa Ibrahim Traoré. Jina lake kamili anakwenda kwa jina la Yasmin Ouattara. Alizaliwa mnamo mwaka 1991 katika jiji la Bobo Dioulasso. Baba yake mzazi anaitwa Amadou Ouattara. Alikuwa ni mwalimu mstaafu wa somo la historia katika hilo jiji. Lakini pia mama yake mzazi anakwenda kwa jina la Feti Diarra, ni mkunga katika kliniki ya wanawake wajawazito. Yasmina ni mtoto wa pili kati ya watoto wanne katika familia yao, ambapo mtoto wa kwanza anakwenda kwa jina la Karim, mtoto wa pili ni Yasmina mwenyewe, watatu anakwenda kwa jina la Aminata ambaye huyu ni nesi, na mtoto wa nne anakwenda kwa jina la Ibrahima. Sasa Ibrahim Traoré pamoja na Yasmina walikutanaje? Hapa nadhani ndipo ambapo wengi zaidi walikuwa wanataka kufahamu. Ungana na mimi upate kufahamu yote ukweli. Jinsi walivyokutana Ibrahim Traoré na Yasmina ni kwamba walikuwa wanasoma chuo kimoja. Kwa hiyo kiufupi, mazoea ni kama vile yalianzia campus ambako walikuwa wanasoma, ijapokuwa zilikuwa ni kozi tofauti, lakini walikutana na mahusiano yao yalianzia huko. Mazoea yalikuwa kama kawaida, na mwezi mmoja baadaye Kapteni Ibrahim Traoré ndipo ambapo alianza kuanzisha ukaribu na Yasmina, na baadaye mambo yakawa mambo, wakajikuta wameshakuwa wapenzi. Baada ya muda mrefu sana, mnamo mwaka 2011 Traoré anamwomba Yasmini kwamba anataka kuonana na wazazi wake. Yaani ulikuwa ni wakati ambao mapenzi yao yameshakolea na wakawa wamejenga future zao, yani wakawa wameweza kutengeneza fikra za future zao zitakuja kuwa namna gani. Yasmina alimkubalia Kapteni na kusema kwamba baada ya kufanya graduation ya kumaliza chuo ataweza kwenda kuwaona wazazi wake. Basi Traoré alifurahi sana na walitumia muda mwingi sana kuhakikisha kwamba wanapangilia na kuweza kufikiria kwamba future zao zitakuja kuwaje huko mbele. Baada ya kuhitimu chuo mnamo mwaka 2012, Kapteni Ibrahim Traoré anaanza mafunzo ya kijeshi rasmi. Wakati huo sasa Yasmina anarudi Bobo Dioulasso na kuwa mwalimu wa somo la literature. Kwa mwaka mzima ilikuwa hakuna kuonana, zaidi tu ilikuwa ni kutumiana barua ambayo kwa mwezi ilikuwa inatuma barua moja tu na kujibiwa mara moja. Yaani kiufupi hakukuwa na simu wala hakukuwa na kutumiana picha yoyote, ni maandishi tu kwa kutumia mfumo wa barua, ambapo wakati huo sasa Yasmina alikuwa na misi mwenzake na kapteni naye alikuwa na misi mwenzake, lakini walijipa matumaini kwamba ipo siku moja watakuja kukutana tena na mapenzi yao yataendelea kama kawaida. Juni 2014 Traoré anarejea nyumbani kwa mara ya kwanza kabisa kutoka huko katika mafunzo ya kijeshi, na tarehe 10 Oktoba mwaka 2014 wanafunga ndoa ndani ya Bobo Dioulasso. Sasa hapo ndipo ambapo familia ama majukumu ya kuanza kuishi pamoja kama familia Ibrahim Traoré pamoja na Yasmina yalianza. Majukumu ya kijeshi yalikuwa yanamfanya Traoré anakuwa busy sana na kusafiri maeneo mengi sana ya nchi. Kuna maeneo kama Jibo, maeneo kama Kaya na sehemu nyingine nyingi sana Traoré zilimfanya akawa anasafiri kutokana na majukumu ya kijeshi, lakini haya yote hayakufanya mapenzi yao kuingiwa na doa lolote, kwa sababu walikuwa wamejijengea uvumilivu tangu kipindi cha huko nyuma wakati mapenzi yao ilikuwa yanaanza. Kuna wakati upweke ulikuwa unamtesa sana Yasmina, lakini alivumilia tu akiamini kabisa kwamba ipo siku moja watakuja kwa karibu. Mara nyingi sana Ibrahim Traoré alikuwa anarudi kwa ajili ya kuja kuisabai familia yake. Lakini taarifa njema ni kwamba mnamo Mei mwaka 2016 wanafanikiwa kupata mtoto wao wa kwanza kabisa, mtoto aliyekuja kuwapa furaha katika ndoa yao, huku mtoto huyo wakimpa jina la Isa. Agosti 2018, kwa maana ya mwezi wa 8 mwaka 2018, wanafanikiwa kupata mtoto wa pili ambaye waliweza kumpa jina la Halima. Kumbuka mtoto wa kwanza alikuwa ni wa kiume, wa pili anakuwa wa kike.
Na mnamo Machi mwaka 2021 wanafanikiwa kupata mtoto wao wa tatu na mtoto wa mwisho mpaka sasa hivi walifanikiwa kumpa jina la Yusufu. Huyu naye alikuwa wa kiume. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Ibrahim Traoré ana watoto watatu, ambapo mtoto wa kwanza anakwenda kwa jina la Isa, amezaliwa mwaka 2016. Mtoto wa pili anaitwa Harima, amezaliwa mnamo mwaka 2018, alafu na watatu anakwenda kwa jina la Yusufu ambaye ameweza kuzaliwa mwaka 2021. Sasa cha kushangaza zaidi ni kwamba mke wa Ibrahim Traoré ni mmoja wa watu ambao ni wachache sana ambao wanafahamu ukweli kuhusiana na jinsi ambavyo anaishi, kwani amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye tangu Septemba mwaka 2022 Yasmina hajaonekana karibu na watu wengi zaidi. Na kibaya zaidi ni kwamba hakuna interview wala hakuna statement yoyote wala kuwa na account yoyote, iwe Instagram, iwe Facebook, iwe X ama katika mtandao wote, hata TikTok hakuwahi kuwa na account yoyote. Sio kwamba Captain ameweza kumkataza Yasmina asiweze kuwa na ni mtu wa public, lakini ni maisha ambayo yeye Yasmina aliweza kuyachagua ikiwa ni furaha yake ndiyo imependa iweze kuwa hivyo. Marafiki wa karibu wa Yasmina wamekuwa wakisema kwamba Yasmina amekuwa ni mtu wa swala tano, lakini pia amekuwa ni mtu fulani hivyo kusoma Qur'ani mara kwa mara, na muda wake mwingi amekuwa akipenda kusikiliza mawaidha ya dini ya Kiislamu, ikiwa ni sehemu ambayo yeye amekuwa akifurahia ama kitu ambacho amekuwa akikifurahia sana. Yasmina hahudhurii katika mikutano wala sehemu za majukumu ya kiserikali. Ilifika hatua watu wakawa wanashangaa na kumuuliza Yasmina kwamba inakuwaje yeye ameolewa na kiongozi mkubwa kabisa wa level ya juu ya serikali ya Burkina Faso, lakini anashindwa kuwa na mamlaka yoyote ama cheo chochote katika uongozi wa serikali, ambapo yeye alikuja kujibu na kusema kwamba "I am not a chosen one but he is", akimaanisha kwamba yeye sio yule aliyeteuliwa bali aliyechaguliwa ni Kapteni Ibrahim Traoré. Kwa hiyo haina haja ya yeye kushika madaraka ili hali Mungu hajamchagua yeye kushika nafasi kama hiyo. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Yasmina yuko na uungwana, lakini pia hana uchu wa madaraka ndani yake. Ibrahim Traoré hurudi nyumbani mara kwa mara, tena ni muda ambao yeye huwa anarudi ule muda ambao hauwezi kutabirika. Yaani kiufupi anafanya hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anajilinda dhidi ya wabaya ambao wanaweza wakamtarget kwa kujua kwamba muda gani anakuwa sehemu fulani. Hii inamsaidia yeye kuweza kujiweka sawa, lakini pia kutoku kuwa predictable, yani kutabirika kwamba huyu jamaa muda fulani anakuwa sehemu fulani. Mara nyingi huwa anafurahi sana na familia yake, na akirudi huwa anaketi na kuweza kusali pamoja na familia yake, kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia aweze kuibless familia yake na vitu kama hivyo. Kumbuka ni moja ya familia ambazo zipo kwenye riski kubwa sana, tunaweza tukasema hivyo, kutokana na cheo, lakini pia kutokana na kila ambacho amekuwa akikifanya. Traoré hapokei mshahara kama rais. Jamaa analipwa mshahara kama mwanajeshi tu, tofauti na viongozi wengine wa Afrika ambao wanaenjoy maisha ya uongozi wakipiga starehe nyingi sana na maisha ya bata ambayo wao wanaishi wakiwa wanapenda. Jamaa haendeshi private jet wala hana gari binafsi. Anatumia gari la kijeshi kama mwanajeshi, wala sio rais. Yani kiufupi hataki kujifanya yeye special. Anaishi maisha fulani hivi ya kawaida kama wengine, kwani yeye anadai kwamba yeye ni binadamu kama binadamu wengine, hataki kujitofautisha na mtu yoyote, kwa sababu kama akisema ishi kama rais, haiwezekani yeye akawa anaishi maisha ya luxury alafu watu ambao anawapambania wakawa wanaishi maisha ya chini, ila hali yeye anaishi maisha ya bata zaidi. Lakini pia Traoré amekataa kuvaa suti kabisa. Yani jamaa mara zote tumekuwa tukimuona hajawahi kukubali kuvaa suti. Yeye ni mtu wa kuvaa tu zile vazi za kijeshi, na mara nyingi amekuwa akidai kwamba hiyo kwa upande wake yeye ni identity. Lakini pia kila wakati lazima jamaa utamkuta amevaa gloves, lakini pia pistol kiunoni kama kawaida, na hii sio kana kwamba jamaa anataka kujionyesha, bali ni kuthibitisha ule utayari kwamba anytime jamaa yuko tayari kwa ajili ya mapambano. Kwa hiyo ukimchokoza unakuwa umeyakanyaga. So hii hapa hivi ni short history kuhusiana na Ibrahim Traoré. I hope utakuwa umejifunza vitu vingi sana, umejua jinsi gani alivyoweza kukutana na Yasmina mpaka familia yake sasa hivi na watoto wangapi. So in case umefurahia, lakini unataka kufahamu kupata mengi zaidi kuhusiana na story za watu tofauti tofauti, lakini pia story nyingi zaidi, usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, ikiwa ni ishara ya upendo, lakini pia like video Alafu kwenye comment section tuambie kuna kipi ambacho ulikuwa hukijui kuhusiana na Captain Ibrahim Traoré. Mimi nitakuja kupita na comment yako, alafu nitakuja kushare na wewe kile ambacho utakuwa umeweza kucomment hapo chini ya video hii hapa hivi. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Ukisubscribe utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kupokea madini katika video zinazofuata. All in all, nikushukuru sana, lakini pia tukutane katika video inayofuata tujue ni nini hasa ambacho kitakuwa kizuri kwa ajili yako.